Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Butimba katika siku hii ya leo, siku tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Watoto hoye! Wahitimu hoye! Wazazi hoye! Ni siku ya furaha kwa watoto, kwa wazazi na walimu kwa kazi ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo. Niwapongeze watoto kwa kutekeleza wajibu wenu leo hii. Sisi kama majirani zenu tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu hawa ni watoto wetu, tunakutana nao barabarani, tunawaonya wanapokosea, lakini wanapopata tabu vile vile tunashiriki kuwasaidia. Kwa kuwa siku ya leo ni siku ya shamra shamra, kuna vifurushi vimekuja, wapiga picha. Mimi sina zaidi ya haya, nasema nawatakia sherehe njema na maandalizi mema ya kwenda kwenye hatua inayofuata form 1 kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza kwa la saba wake, kelele ya pili kwa la saba wake wewe, kelele ya tatu kwa wanafunzi wanaobaki. Asante sana ndugu mgeni rasmi, viongozi mkuu wa magereza mkoa, kiongozi wa namaanisha shehe wa wilaya, wakuu wa shule wote wa msingi walioko mahala hapa, mwakilishi wa mkuu wa gereza Butimba na viongozi wote mliojumuika na mimi, mbele yenu ni taarifa ya shule kwa ufupi kwa mgeni rasmi. Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Halmashauri ya Jiji la Mwanza, Shule ya Msingi Butimba B. Taarifa ya shule kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya walimu, wanafunzi, wazazi na jumuiya ya Butimba kwa ujumla, ninapenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa kukubali mwaliko wetu. Karibu sana. Pia niwashukuru wazazi, walimu na wanafunzi kwa ushirikiano wenu katika kufanikisha kuwepo kwa siku hii leo. Kwa ujumla, nawakaribisheni wote. Lakini binafsi nipende kuwashukuru wazazi kwa wanafunzi wanaohitimu, kamati ya shule kwa namna ya kipekee ambapo wao wenyewe wamekubali kuibeba shughuli hii na ikaweza kufanikiwa kama mnavyoiona. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ina jumla ya wanafunzi 696 wakiwemo wavulana 366 na wasichana 330. Shule ina jumla ya walimu 17 wakiwemo wa kike 9 na wa kiume 8. Kati yao mmoja yuko masomoni. Ndugu mgeni rasmi, naomba nipatie sura ya taaluma ya shule yetu kwa ujumla. Imekuwa ikifanya vizuri kwenye mitihani ya ndani, kata, ujirani mwema, mkoa na hata kitaifa. Ifuatayo ni mifano kuonyesha uhalisia huo katika ufaulu wa miaka mitatu ya nyuma kama ifuatavyo. Mwaka 2020 walifanya wanafunzi 62 na walifaulu wote. Mwaka 2021 walifanya wanafunzi 70 na walifaulu wote. Mwaka 2022 walifanya wanafunzi 66 na wote walifaulu. Mwaka 2023 sasa tunao wanafunzi 75 na ni matarajio yetu wote watafaulu kwenda form 1. Kiukweli taarifa hii ya ufaulu na ubora wa taaluma shule ya msingi Butimba B nimeisoma kwa kifupi, lakini ubora wake hauelezeki, kwani imekuwa ni shule ya serikali tegemeo kitaaluma kwenye mkoa na hata taifa kwa ujumla, kwa sababu miaka mitano mfululizo tumekuwa tukiingia 10 bora kwa shule za serikali, achilia mbali kuongoza kwenye mkoa na wilaya kwa ujumla. Tena mwaka uliopita uliofanya wilaya tulishika namba 1 kwa shule za serikali, na mwaka mkoa tulishika namba 1 kwa shule za serikali kwenye halmashauri, japokuwa tulikuwa wa pili kwenye mkoa mzima. Tunao uhakika matokeo ya mtihani wa taifa uliofanyika mwezi huu, vijana watafaulu vizuri na kuchaguliwa kwenda shule za vipaji maalum, kwani mkazo ulikuwa ni mkubwa sana kwa mwaka huu.
Changamoto, ndugu mgeni rasmi, kila mahali palipo na mazuri hayakosi changamoto. Tunayo changamoto ya upungufu wa viti na meza za walimu. Kiukweli tulikuwa na viti vya plastiki ambavyo kama mnavyojua vinakuwa vinafika muda vina expire, kwa hiyo vilikuwa vikitumika kimoja kimoja, mwisho wa siku tutajikuta tumekaa chini. Lakini pia kuna namna tunapokabiliana na changamoto zenyewe. Na tulipokuwa tukichangia viti na meza vinavyotumika madarasani kwa ajili ya wanafunzi, yaani unajikuta viti vile vile ambavyo vilikuwa vitumika madarasani ndio walimu wanavitumia, ama kuwa mama tunavihamisha vile vile vilivyotumika staff ndio utakuta watu ndio tunahama nacho. Kwa hiyo imekuwa changamoto kwa wakati huu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, nikushukuru wewe binafsi na wote mliokubali kuacha majukumu yenu mbalimbali ya ujenzi wa
Mahafali oye! Mahafali safi! Wahitimu safi! Butimba oye! Kwa nafasi hii, kwa majina naitwa Magese Ngulimi, ni mhasibu bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kanda ya Ziwa, lakini pia ni kaimu meneja kanda ya Ziwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Kwa hiyo niko hapa kumwakilisha meneja wangu ambaye yuko masomoni kwa kipindi hiki, ndio amenituma ili niweze kuja kujumuika nanyi kuchukua hii nafasi ya mgeni rasmi. Lakini hapa nilipo nimeambatana na mkuu wa kiwanda cha kuchakata mpunga ambacho kiko Mkuyuni. Mimi kabla sijaendelea, naomba asimame awasalimie na aweze kusema neno kwa hii jamii ya Butimba ambayo ni jamii tunayoshirikiana nayo katika mambo mengi ndani ya kata hii ya Butimba. Karibu sana.
Shukrani sana mgeni rasmi. Mahafali oye! Darasa la saba oye! Wazazi oye! Kwa majina ninaitwa Engineer Evans Richard Bureta, ni msimamizi wa kiwanda cha kuchakata mchele kilichoko Mkuyuni. Awali ya yote, kabla singependa kuzungumza mengi, lakini ningependa kuongea machache ambayo yatawahusu sana sana vijana wanaomaliza, wazazi pamoja na walimu. Awali ya yote, ningependa kuambia wadogo zangu, kazi ndo mnaenda kuianza. Huu ndo mwanzo. Juhudi zote ulizoweka miaka 7 huko mbeleni utahitajika kuzizidisha mpaka mara 2 mpaka mara 3. Kazi ndo kwanza inaanza. Kwa wazazi, ningependa kuwapa shukrani na pia hongera kwa kufikisha hao vijana walipofika. Sio kazi ndogo. Miaka 7 mpaka unamaliza sio kazi ndogo. Tulipitia huko, changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo hongereni sana wazazi. Kwa walimu vile vile ningependa kuwapa hongera. Mmevumilia mengi toka mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka anapomaliza darasa la 7. Mmejitoa. Kuna sehemu ambapo hamkupata msaada, lakini kwa jitihada zenu wenyewe mkawafikisha hapo walipofika. Kwa hiyo
Kwa kuwaasa wahitimu, lakini pia kuwapa pongezi wazazi kuwafikisha hapa watoto wetu waliohitimu darasa la saba. Asante sana. Mahafali oye! Darasa la saba mliohitimu oye! Hayo oye! Kwa nafasi hii nipende kutoa shukrani zangu kwa mwenyekiti kwa mkuu wa gereza la Butimba, lakini pia kwa afisa elimu kata, wakuu wa shule waliojumuika hapa. Sisi kama bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko tulipata wito wa kuhudhuria kwa kama mgeni rasmi, lakini hii haitoshi. Sisi tumekuwa kama familia, Na kata ya Butimba. Tumekuwa watu ambao tumelelewa na Butimba. Kwa sasa katika nafasi hiyo lazima sisi tushirikiane na wananchi wa eneo hili la Butimba. Kwa hiyo tukaona kwamba ni heshima kubwa ambayo tumepewa na hii jamii ya Butimba kupitia hii shule ya Butimba. Tukapokea hii nafasi ili kuja kujumuika nanyi katika hii siku ya leo, siku ambao watoto wetu wanahitimu darasa la saba. Kuna machache ambayo nitazungumzia hapa kwa watoto wetu wanaohitimu darasa la saba, kwa walimu, kwa wazazi na jamii yote kwa ujumla. Mtoto anapoanza darasa la kwanza, ni jukumu la mzazi kwa naye karibu katika hatua moja kila baada ya nyingine, lakini pia kwa walimu ambao wanakuwa pamoja na mwanafunzi anapokuwa shuleni. Kwa walimu wanajitahidi sana, wanaweka nguvu kubwa sana kuwalea watoto wetu mpaka wanafikia hii hatua ya leo walipofikia. Kwenye risala tumesikia watoto waliohitimu ni 75, watoto wa kike wakiwa 39 na watoto wa kiume wakiwa 36. Sasa mimi nikawa najiuliza, katika sensa iliyoisha au iliyofanyika, jinsia ya kike ndio wengi zaidi, lakini pia jinsia ya kiume wakafuatia. Nikasema kumbe ni uhalisia uliofanyika. Ndio maana hapa watoto wa kike waliohitimu wako 39, alafu watoto wa kiume wako 39 na watoto wa kike wako 36. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini sasa watoto wa kike wamehitimu wachache hivyo? Changamoto ni nini? Kuna shida gani? Na hizi nikapata majibu kutoka kwa mwalimu. Watoto wa kike wanatakiwa wapewe nafasi. Haiwezi ikawa sawa kwamba watoto wa kike wahitimu wachache na watoto wa kiume wahitimu wengi, kulingana na sensa iliyofanyika. Tuwapee nafasi watoto wa kike waweze kupata elimu. Hilo ni la kwanza. Swala la pili, kwa watoto wanaohitimu darasa la saba, watoto wetu sasa hivi wamemaliza elimu ya msingi, lakini safari yao ndio inaanza. Sisi kama wazazi tuna nafasi kubwa ya kuweza kuwaendeleza. Hatua walioanza ni hatua ya awali, wana safari kubwa. Sasa hivi wanapohitimu hapa watarudi majumbani kwetu. Sisi kama wazazi ndio watu muhimu ambao tutakuwa karibu nao. Kwa kipindi kikubwa hatukuwa nao, walikuwa na walimu. Walimu wamepambana, wamewalea, wamewapa maadili mema. Kila mmoja aliyehitimu anahitimu akiwa na maadili yaliyo sahihi, maadili ambayo jamii inayomzunguka inayahitaji. Sasa kwetu sisi wazazi ambao tunaenda kuwapokea watoto waliohitimu leo, ni jukumu letu sasa kwenda kuwalea ili waweze kuingia katika hatua nyingine ya pili inayofuata, elimu ya sekondari. Tunatakiwa tukawapokee, tukaangalie maadili yao, tukaangalie nidhamu wanapokuwa majumbani kwetu. Mzazi ukae karibu na mtoto wetu aliyehitimu, ukaweza kufuatilia mwenendo wake, ukae karibu naye. Najua wazazi tuna majukumu mengi, majukumu ya kiuchumi, kazi ambazo tunafanya kwa ajili ya kupata kipato kwa ajili ya familia zetu, lakini pia sasa hivi tumeongezewa jukumu jingine la kulea watoto wetu waliohitimu. Hatutakii kuwa mbali na watoto wetu. Watoto wamemaliza darasa la saba, wanapendeza, wamemaliza, wako safi. Sio mtoto sasa unapompokea wewe kama mzazi akawe sehemu ya kuweza kuharibika kupitia mikono yako kama wewe mzazi, kwa sababu walimu wamefanya kazi yao, wamewapa elimu ya awali. Sasa hivi ni Wewe mzazi kumwandaa mtoto aweze kupata elimu inayofuata. Kwa wazazi tukae pamoja na watoto wetu ili tuweze kuwalea katika maadili yanayotakiwa katika jamii yetu. Swala la pili, kwa wanafunzi mnaohitimu, mnapoenda kwa wazazi wenu mkawe watu wasikivu, mkafate maadili ambayo wazazi wenu wanawapa. Lakini pia kwa watoto wanaobaki darasa la kwanza mpaka la sita, mweke nguvu, muwe na nidhamu kwa walimu wenu na kwa wazazi wenu, mkaweke juhudi katika masomo. Shule ya Butimba hapa nimesikiliza kwenye risala, lakini pia kwenye taarifa ya mwalimu mkuu, imekuwa ni shule ambayo ni bora zaidi katika mitihani ya taifa, mitihani ya ujirani mwema, mitihani ya mkoa, lakini mitihani ya wilaya. Kwa sasa sisi tunaobaki tukaweke juhudi ili tukaweze kuilinda historia ambayo imetengenezwa na wenzetu ambao wanahitimu darasa la saba. Kwa watoto mjitahidi muweze kuweka nguvu ili kujenga maisha yenu ya baadaye. Lakini pia kwa wazazi, watoto wetu sasa hivi wana mambo mengi ambayo yanawazunguka. Kuna mambo ya teknolojia, lakini kuna mmomonyoko wa maadili. Sisi kama wazazi tukishirikiana na walimu, ni jukumu letu kuwalea watoto wetu waweze kupata maadili ambayo yanaifaa jamii yetu ambayo inatuzunguka. Wazazi tuna mchango mkubwa sana katika malezi ya watoto wetu. Wazazi tunatakiwa tushirikiane na walimu wetu. Sio mtoto anamkosea mwalimu, mzazi unakuja kukinga kifua. Mwalimu tena ataniona kwa nini amemchapa mwanafunzi mtoto wangu? Hiyo sio sahihi. Mwalimu yuko hapa kwa ajili ya kumpa elimu mtoto wako, lakini pia kumpa maadili ambayo jamii inayozunguka inayahitaji. Tukawapa ushirikiano walimu wetu ili waweze kuwalinda watoto wetu wakuwe katika maadili ambayo yanawafaa kwenye jamii inayotuzunguka. Swala la pili ni swala la kitaaluma. Wazazi tuna jukumu letu kubwa kuwalinda watoto wetu na kuwalea kitaaluma. Mzazi natakiwa ukague maendeleo ya mtoto wako anapotoka shuleni, kila siku anapoenda shuleni, uhakikishe unafuatilia mwenendo wake ili aweze kujengeka kitaaluma, aweze kufanikiwa kitaaluma. Mzazi ndo mtu wa kwanza kuhakikisha hilo linafanikiwa. Kingine kwa wazazi, nipende kuanza kitu kimoja. Ilikuwa juzi kama sikosei, kuna swala la kipaji kwa watoto wetu. Vipaji sasa hivi vinalipa. Vipaji ni vitu ambavyo sisi wazazi itakuwa watoto tuwasome tukiwa nao.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.